Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, ninakukaribisha katika kipindi hiki cha The Caleb Tuongee katika siku hii ya leo, na pia ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi hiki ambacho kinaandaliwa na wanaume walioko katika kanisa la ENCC Mji wa Bwana, na pia kipindi hiki kinapata udhamini mkubwa kupitia kanisa la ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Siku hii ya leo tena tunacho kipindi na tuna mada ambayo tutaileta ili tuweze kuijadili na tuone mustakabali wake, jinsi ambavyo tunaweza tukaishi katika maisha yetu ya kijamii na pia ya kiroho. Na kabla sijakuletea mada hii, nataka nikukaribishe wewe mtazamaji wangu. Karibu, sogea karibu na televisheni yako, na pia waalike wengine waweze kufika hapo, waambie kile kipindi cha Caleb Tuongee sasa kiko hewani. Lakini pia nitakuwa na ndugu yangu hapa ambaye sasa si mgeni tena, mara nyingi tumekuwa tukifanya kipindi pamoja naye, lakini nitampa nafasi ya kusalimie halafu tuweze kuanza kipindi chetu siku hii ya leo. Karibu.
Asante. Naitwa Michael Mshigwa. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Hebron TV. Leo kaa mkao mzuri, maana utajifunza mambo mengi na muhimu sana kwa ajili ya maisha ya mwanamme, na kipindi hiki ni kwa ajili ya mwanamme ambaye ni baba wa familia. Kwa hiyo hata kama wewe ni kijana, kwa sababu utakuwa baba mtarajiwa, ni vizuri usikilize pia kipindi hiki. Hata kama ni mtoto wa kiume mwenye miaka 7, 8, 9, ni vizuri usikilize kipindi hiki kwa sababu kinawahusu wa baba na nafasi yao katika familia. Asante.
Asante sana. Na mimi naitwa Tito Mgweno ambaye nitakuwa pamoja na ndugu yangu Michael katika kipindi hiki cha siku ya leo. Na mada yetu ambayo tunakwenda kuiongelea siku ya leo ni mwanaume ni lango la familia. Mwanaume ni lango la familia. Sasa kwa kuanza mada yetu, labda nipatie mtumishi wa Mungu hapa Michael Mshigwa atufafanulie kidogo. Kwanza, tunaposikia neno lango au mlango au malango, hiki ni kitu gani? Tunasikia tu mlango, lango, malango, na wakati mwingine pia Biblia inatumia sana neno malango. Sasa hiki ni kitu gani hasa ambacho labda mtazamaji wetu angependa kukifahamu katika siku ya leo?
Asante sana ndugu Tito, mwongozaji wa kipindi hiki. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, ni kweli dhana hii ya lango au malango au mlango imeonekana sehemu mbalimbali sana katika Biblia, na tunaposema baba ni lango, nataka kwanza tuone hii dhana kwa kifupi ina maana gani. Hebu tuchukue tu mfano wa nyumba, ndugu mwongozaji.
Ndio.
Nyumba ikishamaliza kujengwa inakuwa na sehemu maalum za kupita,
Ndio.
na hutarajiwi mtu kupita katika sehemu nyingine yoyote. Nyumba inaweza ikawa na ukuta ama fensi, na kabla hujaingia kwenye ile fensi kunakuwa na geti ambayo ndio hiyo hiyo lango. Kunakuwa na geti, na mara nyingi tunakuwa na geti kubwa, na pia tunakuwa na geti lingine la nyuma huku inaweza kuwa geti dogo, lakini hizo sehemu za kuingilia kwenye huo ukuta, kwenye hiyo nyumba. Lakini ukikaribia nyumba yenyewe pia kuna sehemu za kuingilia.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta dhana hii ya lango katika maandiko matakatifu Ni dhana ambayo imetumika ikimaanisha lango inaweza kuwa ni sehemu ambapo vitu vinapita katika ulimwengu wa kawaida, kama ilivyoonyesha nyumba. Katika ulimwengu wa roho hivyo hivyo, sio kila sehemu unaweza ukapita.
Ndio.
Kuna sehemu ambazo zinapitisha vitu.
unaweza ukapita
Na utashangaa pia, kwa mfano ukizungumzia Tanzania,
Ndio.
katika taarifa za habari kwenye vyombo vya habari unashangaa wanasema Nairobi, Kenya.
Ndio.
Wanaendelea habari ya pale. Anaposema Nairobi, Kenya, maanake Nairobi ndio lango
la nchi ya Kenya.
La nchi ya Kenya. Official lango la nchi Ya Kenya.
ya Kenya.
Kwa hiyo lango au malango kwa maana ya kiroho ni sehemu ambayo vitu vinapita, au vitu vikitokea pale kwenye lango vinakuwa na influence kubwa kwa watu wengine. Ndio kitu ambacho ni cha muhimu sana kuelewa kuhusu lango, kwamba ni sehemu inapitisha vitu. Na hata mimi nakumbuka nilikuwa naishi na bibi yangu.
Ndio.
Yeye alikuwa hajampokea Yesu wakati huo. Na tulikuwa tulijenga nyumba yetu ya manyasi, na vile vitu vya kulinda ile nyumba vilikuwa vinawekwa kwenye lango, kwenye mlango, na chimbwa chini pale
ili vilinde nyumba.
Vilinde nyumba.
Vinawekwa mlangoni,
vinawekwa kwenye kizingiti pale chini. Kwa hiyo inaonyesha tu nafasi ya lango kwamba pale ni mahali ambapo vitu vinaweza vikapita, lakini pia pale ni mahali ambapo vitu vinaweza vikazuiwa vingine ambavyo havitakiwi visipite. Kwa maana hiyo kwenye mlango pia kunaweza kutokea vita
Ndio.
Kwenye Mlango.
mlango.
Yeah. Hiyo ndio kwa kifupi watu waelewe hiyo concept. Ni concept ambayo ni muhimu sana. Ni kama kwenye anga. Watu wanafikiri kwenye anga ndege zinapita popote. Hapana, kuna njia. Kwenye anga Kuna njia.
Kuna njia. Japo kuna uwazi mkubwa.
Kuna uwazi mkubwa, lakini zile ndege
haziendi kila mahali.
Ukitoka Ulaya kuja Afrika kuna njia zake. Ukitoka Afrika kwenda Ulaya kuna njia zake. Na ndio maana usikuta ndege zimegongana, kwa sababu kuna hizo structure. Mimi naziita miundo msingi, basic infrastructure. Kwa katika ulimwengu huu wa mwili zipo, lakini pia katika ulimwengu wa roho Mungu ameweka hizi basic infrastructure kwa ajili ya kurahisisha movement ya vitu.
Okay. Kwa hiyo kwa kifupi, lango au malango au mlango ni mahali panapopitisha vitu viwe vinaingia au vinatoka,
au kitu kikitokea pale pia kwenye lango kinaweza kuwa na athari kwa walio ndani au walio Nje.
nje. Okay.
Kinaweza kuwa na athari kwa sababu kama nilivyosema, mazindiko mara nyingi yanawekwa pale kwenye Mlango.
mlangoni.
Kwa hiyo kanaweza akataka kuingia mtu ambaye ana madhara, ikapambana vikapigwa na vitu pale kwenye mlango, kwamba huyu hao madhara yasiingie kwenye nyumba.
Okay. Na kwa mantiki hii nafikiri hawa mara nyingi tumesema kwamba shetani huwa anaiga vitu vya Mungu. Nikikumbuka kule Misri, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12, waliambiwa waweke damu kwenye milango na miimo kwenye lango. Nafikiri ndio hiyo kwamba hii malaika wa maangamivu atakapopita kwenye hiyo nyumba akiona damu kwenye mlango, hawa watu wa ndani wanakuwa salama. Ni dhana hiyo hiyo ambayo na shetani ameitumia kama ulivyotueleza hapo, kuweka vitu chini pale mlangoni, ni hiyo au kwa sababu anaiga
Ni dhana hiyo hiyo. Unajua kitu kibaya sana kwamba shetani hana uwezo wa kutengeneza hizi miundo msingi, basic infrastructure.
vya kwake
Kwa hiyo kuna malango hata ya kuzimu, lakini hakuyatengeneza yeye, kwa sababu kuzimu pia sio ya shetani. Kuzimu pia ni ya Mungu, sio ya shetani. Kule kaweka tu. Kwa hiyo hii miundo msingi ni Mungu ameiweka.
Ameweka.
Shetani anaweza akaitumia ama akaimisiuzi kinyume na watu, lakini hii miundo msingi ni Mungu ameiweka.
Ameiweka.
Yeah.
Kwa mada yetu ya leo inasema kwamba mwanaume ni lango la familia. Sasa mwanaume anafanyikaje kuwa lango la familia? Kama baba au kiongozi wa familia, anafanyikaje yeye kuwa lango katika familia yake?
Labda kabla sijaenda kueleza kama mwanamume ni anafanyikaje kuwa lango, labda nitoe tu mifano ya watu ambao wametumika pia kama malango.
Ndio. Malango.
Kwa mfano Ibrahimu.
Ndio.
Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba kupitia wewe, kupitia uzao wako, dunia yote itabarikiwa. Ina maana kuna kitu Mungu amekipitisha kwa Ibrahimu na kwenye uzao wake ambacho kitaleta baraka ulimwenguni kote.
Ndio. Kote.
Kwa hiyo Ibrahimu ni lango.
Za kuleta hiyo baraka.
Hiyo baraka. Na hiyo mbegu sasa, kwa Kiingereza inakuwa rahisi kwa sababu nasema seed. Kwa Kiswahili wasema tu uzao, unaweza usielewe kufikiri kwamba ni wingi, lakini Mungu hakuzungumza wingi, amezungumza your seed, mbegu.
Mbegu.
Na mbegu ile ya Ibrahim ni Yesu. That's all. Alipita kutoka kwa Ibrahim kule mpaka akaja huku akazaliwa.
Akazaliwa Yesu kupitia kwenye
Yeah, akazaliwa Yesu. Kwa ile mbegu ilipita kwa Ibrahim, ikaenda kwa Isaka, ikaenda kwa Yakobo, ikaenda kwa Yuda, ikaenda kwa Daudi, mpaka ikamfikia Yesu akazaliwa.
kwa Yakobo. Yesu.
Huo ndio uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo kilichopita kwa Ibrahim kimeleta baraka kwa ulimwengu wote. Ndio maana nasema Ibrahim ni lango.
Lango. Okay.
Lango lingine, kwa mfano, Yesu mwenyewe anasema mimi ni lango.
Lango. Yeah.
Sasa mimi ni. Kwa hiyo kuna malango ya mahali, lakini kuna malango watu. Kuna malango ya mahali kama ilivyo nyumba, hiyo ni mahali. Kuna malango ya kuingia Dar es Salaam, hizo ni sehemu. Lakini kuna malango ambayo ni watu kama Ibrahim, kama Yesu.
Yesu.
Kwa maana ya kwamba kilichotokea kwa Yesu kimegusa watu wengi, kimeleta faida na baraka kwa watu wengi. Hiyo ndio effect ya lango. Kwa hiyo lango lilivyokuwa designed ni pamoja na kupitisha, lakini ina uwezo wa kuamplify na kumagnify, ina uwezo wa kuachia nguvu na kuachia baraka katika maisha ya watu wengine.
Wengine.
Ukicheki Adam, Adam pia ni lango. Kwa hiyo unaona kilichotokea kwa Adam, ndugu msikilizaji wa Hebron TV, kimetuathiri sote.
Ndio.
Hiyo ndio madhara ya lango. Adam ni lango, Yesu pia ni lango.
Ni lango
Kwa hiyo Yesu alikuja ku counter effect kile kilichotokea kwa Adam.
kwa Adam.
Kwa sasa nikitaka kuja kujibu swali lako, baba wa familia ni lango. Huyu ni mwanamme, na huyu mwanamme kabla hajaoa ni mtu mwingine, lakini akishaoa kuna vitu vinafanyika. Mtu anaweza kafikiri ni kitu kidogo sana, lakini sio kitu kidogo, kwa sababu ukishaoa kuna vitu vinafanyika pale. Yule mwanamke hana kichwa, kichwa chake ni wewe, na wewe mwanamme kichwa chako ni Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ukishaoa unakuwa mume, unakuwa baba, wewe ni lango
La familia.
la familia. Na ndio maana tukaleta hiki kipindi ili kila mwanamume ajue Kwamba kinachotokea katika maisha yake kama baba, kama mume, kina faida au kina hasara kwa watu wa familia yake. Hichi ni kitu muhimu sana kwa baba kuelewa. Kama anapata mali zake na hela zake kwa njia za damu, kwa njia za wizi, kwa njia za ujanja, maana yake hiyo hela, hayo mafanikio yake yatakuwa na madhara kwake, kwa mke wake, kwa watoto wake, kwa wajukuu wake, mpaka kizazi cha nne. Kwa hiyo ndio maana hii mada tumeona tuongee, ili mwanamume asije akafikiri kwamba kuna mambo yake anayafanya kwa siri, mke wake hayajui, watoto hawayajui, lakini consequence ya mambo anayoyafanya, madhara yake, matokeo yake, yawe mazuri au mabaya, yanakwenda kwa wale wana familia. Kwa ndio maana ya kipindi hiki, ndugu msikilizaji wa Hebron TV, naomba uendelee kutusikiliza na uelewe kwamba mwanamume kama baba, kama mume ni lango la kupitisha mambo katika ile familia. Na anaweza akapitisha mambo yanayoonekana kwa macho, lakini vile vile anaweza akapitisha mambo mengine hayaonekani kwa macho, na anadhani kwamba yeye ni siri, lakini consequences zake ziko, madhara yake yako very clear kwa familia yake. Kwa kila ambacho Adam alikifanya pale, wote mnajua, mpaka leo ulimwengu unateseka.
Ndio.
Lakini Adam alikifanya kwa dakika 2-3 tu, lakini madhara yake yamekuwa overwhelming, yamekuwa makubwa. Na ndio maana nataka leo tuwaeleze wanaume nafasi ambayo Mungu amewapa, kwamba wao ni lango la familia.
Okay. Na ukisoma Injili ya Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 7 pale kuendelea kidogo, Yesu anasema mimi ni mlango wa kondoo. Mimi ni mlango wa kondoo. Na kulingana na hiki ulichokiongea hapa sasa hivi kwamba mwanaume anapofanya madhara yanakwenda katika familia yake mpaka kizazi cha 4. Na Yesu anapopitisha, anaposema mimi ni lango la kondoo, ina maana hapo wanaopita ni kondoo. Kondoo tunaelewa kwamba hawa ni wanalinganishwa na watu watakatifu. Kwa hiyo Yesu ana affect vipi dunia? Adamu umetuambia hapa ameaffect, alifanya kitu kwa muda wa mfupi sana, na dunia nzima imekuwa katika taabu nyingi sana. Na Yesu ana affect vipi sasa kama yeye anapitisha kondoo, ana affect vipi hali ya ulimwengu kama yeye akiwa kama lango?
Asante sana ndugu mwongozaji wa kipindi hiki. Hilo ni swali ambalo ni zuri sana kwa sababu ndio kipindi hakijaisha, lakini kama ndio unamalizia kipindi. Tumesema kwamba kinachotokea kwenye lango kinakuwa na madhara, faida au hasara kwa wengine. Kwa hiyo Yesu kama lango aliletwa ili abebe dhambi
Ndio.
za ulimwengu wote. Kwa alipopanda pale msalabani, Biblia inatueleza kabisa kwamba Yesu hakuwa na hila, hakutenda dhambi, hakuwa na mawazo mabaya, lakini Mungu aliridhia abebe dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Alivyobeba dhambi zetu, neno la Mungu linasema alifanywa dhambi. Alivyofanywa dhambi, yule atakayeamini hicho kitendo cha Yesu kufanywa dhambi anahesabiwa haki na Mungu. Mungu anamsamehe
Dhambi.
Dhambi zake. Kwa kimetokea kwa Yesu kitu cha kubeba dhambi ya ulimwengu, na alipobeba dhambi mpaka leo yoyote anayemwamini Yesu anasamehewa dhambi zake, anahesabiwa haki na Mungu.
Haki.
Katika bustani ya Eden, Adamu alipokosa, Mungu alifanya, kuna vitu alivisema pale kwamba ardhi imelaaniwa.
Ndio.
Yesu alipokuwa pale msalabani kama lango, alibebeshwa taji ya miiba kichwani. Damu ilichuruzika. Alitobolewa kwenye mikono yake na misumari. Damu ilimwagika. Alitobolewa kwenye miguu yake na misumari. Damu ilimwagika. Ile damu ilivyomwagika ilishuka kwenye ardhi.
Ndio.
Ule ndio ulikuwa ukombozi wa ardhi. Ile laana ambayo Mungu aliiachia kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili yako Adam. Leo unapomwamini Yesu, ardhi yako inastahili kukombolewa kwa sababu ya ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kilichofanyika kwa Yesu kinakuwa faida kwetu sisi sote tukimwamini. Lakini sio hivyo tu, wanasema alibeba magonjwa yetu, alibeba udhaifu wetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Walivyokuwa wakimpiga Yesu mijeledi 39, kila mjeledi kwenye mwili wa Yesu ulikuwa ni uponyaji katika miili yetu. Yesu kama lango, kilichotokea kwenye mwili wake kimeleta afya kwenye miili yetu. Kama una kansa leo, kansa inaweza ikapona kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu alibeba kansa. Leo blood pressure inaweza ikapona kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu alibeba blood pressure.
Ndio.
Leo kila aina ya udhaifu katika miili yetu unaweza ukatoka, kwa sababu Yesu alibeba magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kilitokea kwenye lango, lakini faida yake inakwenda vizazi vingi na kwa kila mtu ambaye anamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Vingi. Asante. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tunaendelea na kipindi chetu hiki cha Mwanaume ni Lango la Familia, lakini pia kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mkubwa wa kanisa la ENCC Mji wa Bwana. Kanisa hili kunakuwa na ibada kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi, na ibada hii inakuwa na kusifu na kuabudu. Tunasikiliza neno la Mungu, tunasikiliza shuhuda, tunasikiliza neno la Mungu ambalo linaletwa na mtumishi wake aliyeandaliwa kwa siku hiyo, lakini pia kunakuwa na maombi na maombezi, na pia kuna ibada katika kila siku ya Jumatano ya ukombozi na uponyaji kuanzia saa 10:30 jioni. Ibada hii inawafungua wengi waliofungwa katika vifungo mbalimbali vya giza na yule mwovu shetani. Kwa hiyo karibu wewe pamoja na familia yako na rafiki zako na wafanyakazi wenzako hapa Mji wa Bwana, ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu, na kila taabu, kila misongo ya maisha inakwenda kumalizikia hapa. Kufika ni rahisi tu, ukishuka hapo Mbezi kwa Msuguri, ukiuliza Mji wa Bwana watakuelekeza, au unaweza kutupata kwa namba za simu kama 0757 78 98 83. Lakini pia unaweza kutupata kwa namba ya simu ya 0652 78 98 82. Unaweza kutupata kwa namba hizo na ukapiga ukafika ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hairuhusiwi kuharibu. Karibu sana ndugu yetu, tunakupenda na Bwana anaweza kukutana nawe hapo akakuhudumia. Lakini kipindi chetu bado kinaendelea na kuna aina mbalimbali za malango. Kuna malango wengine wanasema ya nyakati, kuna malango ya hivi na hivi. Kuna ukweli kuhusu jambo hilo kwamba malango si haya tunayoyaona katika ulimwengu wa damu na nyama, kuna hata katika ulimwengu wa roho.
Kuna time gates, kuna hiki na kile. Hebu tufafanulie kama kuna malango zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaongea mpaka sasa.
Ni kweli ndugu mwongozaji na ndugu mtazamaji wa Hebron TV, kama tulivyoongea hapo awali kwamba dhana hii ya malango ni dhana pana, ni dhana ambayo inagusa kila eneo, na yale ambayo tumeeleza hapa tumeeleza kwa kifupi tu na kwa muda mchache tulionao, lakini kuna malango ya aina nyingi. Kwa mfano kama alivyosema, malango ya muda, time gates. Haya ni malango ambayo ni muhimu sana. Kwa mfano lango la mwaka 2026 ni Januari.
Ndio.
Januari, huu mwezi tulionao huu ndio lango la mwaka 2026.
26
Na utakuta watu wengi wanafanya sana maombi katika huu mwezi kwa ajili ya mwaka ulioko mbele yetu, kwa sababu hili kama lango, ukisimama katika lango, ukiomba katika lango, maombi yale yanakuwa effect yake inakuwa kubwa sana, nguvu yake inakuwa kubwa.
mbele yao. Ndio.
Kwa hiyo kunakuwa na time gates. Hizi ni muhimu sana, malango ya muda kuyazingatia. Kwa mfano Jumapili ni siku ya kwanza ya juma.
Ya juma
Kwa hiyo Jumapili ni lango la juma linalofuata. Kwa hiyo unaposimama katika hili lango na ukaongea na juma lote lililoko mbele yako, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, kuna nguvu ya pekee kwa sababu umesimama katika lango. Unapoongea, unapoomba pale, maombi yako yanakuwa na nguvu ya kugusa juma lote lililoko mbele.
uko mbele yako.
Lakini pia birthday yako, watu wengi wanapenda kuachia birthday zao kwenye mitandao. Hichi, ndugu mtazamaji wa Hebron TV, sio kitu kizuri. Birthday yako ni gate, ni lango la kwako kuanza mwaka mwingine.
Mwingine.
Mtu anapojua tarehe uliozaliwa anaweza akaitumia ile tarehe kuprogram vitu katika maisha yako, na kama hutajua, hutakuwa na uwezo wa kuharibu hivyo vitu, hivyo vitu vitakusumbua sana katika maisha. Kwa hiyo birthday ya kwako ni lango la kwako kuingia katika mwaka wako mpya. Hii miaka 2026 hii ni miaka ya jumla, lakini kila mtu ana mwaka wake. Ile siku ulipozaliwa, ule ndio mlango wa kuingia katika mwaka wako mwingine. Kwa hiyo hayo ni malango ya muda au malango ya nyakati. Mara nyingi sisi katika kanisa la mtumishi wa Mungu Dr. D.M. Manase tunakuwa na ufahamu mkubwa sana kuhusu malango. Tunapoanza mwezi kunakuwa na ibada maalum, tunakuwa na sadaka maalum tunatoa katika malango hayo ya kuanza mwezi, na tunaongea na ule mwezi, tunaweka vitu, hatusubiri mambo yatutokee, sisi ndio tunayatokea mambo.
Mwezi.
Sisi ndio tunawaambia mwezi tunataka nini katika maisha yetu. Hatukai na kusubiri matukio, hapana. Sisi ndio tunaamua matukio gani yatokee katika maisha yetu katika huo mwezi, kwa maombi, kwa sadaka. Kwa hiyo hao ni malango, lakini pia kuna malango ya kuzimu ambayo nimesema watu wengi wanafikiri malango ya kuzimu ile ni nyumba ya shetani. Hapana, yale malango ya kuzimu anayoyacheki na kuyalinda ni malaika wa Mungu, yuko pale kuhakikisha kwamba kule kuzimu kunakuwa vile, na wanaostahili kukaa kule wanakaa kule, wanaostahili kuingia wanaingia. Kwa hiyo kuna malango hayo ya kuzimu, ambayo malango ya kuzimu Yesu akasema kwamba amelijenga kanisa lake, lakini malango ya kuzimu hayawezi kulishinda.
Kulishinda.
Malango ya kuzimu ni nini? Ni mauti, kaburi, kuzimu yenyewe, mambo mabaya, magonjwa. Hayo ni malango ya kuzimu.
ambapo yakifunguliwa katika maisha yako utapata madhara makubwa. Kwa hiyo kuna geti hizo za aina mbalimbali, lakini vile vile kuna gates au malango ya maisha. Haya malango ya maisha, ndugu mwongozaji na ndugu mtazamaji wa Hebron TV, malango haya ni muhimu sana ukayafahamu. Kwa mfano, kuna lango la ndoa. Unapotaka kuingia kwenye ndoa, we kijana unachumbia, fika mahali uchumba unavunjika. Wengine wamechumbia mpaka wamelipa mahari, lakini hakuweza kuoana. Maana yake nini? Lango limefungwa, halijafunguka lile kwako. Kwa kuna complication ambazo hata mwenyewe huelewi. Lile lango limefungwa, halijafunguka.
Imefungwa.
Kwa hiyo ndoa ni lango, na wakati mwingine lango linaweza likafunguka, mkaingia, mkaoana, lakini mkakutana na vita kwenye lango. Mmekaa miaka 3, 4, 5, 6, hampati huyo mtoto. Hiyo ni vita. Mmeingia kwenye lango, lakini mmekutana na mapambano, mmekutana na mmewekewa pingamizi katika ulimwengu wa roho, kwamba hawa wameingia, lakini hapa kuna amri ya mahakama, hawastahili kupata mtoto. Kwa hiyo hizi gates zinaweza zikakataa kufunguka kwenye maisha yako. Kuna watu, nilikuwa namsikia kijana mmoja amerudia form 4 mara 10, mlango unakataa kufunguka, wakwenda 11 mara 10, hawezi kuvuka form 4.
Hawezi kuvuka form 4.
Maana hilo geti limefunga, hilo geti limefunga. Lakini alipokuja kwa mtumishi wa Mungu akamwombea, akaenda akafanya mtihani na akafaulu, lango likafunguka. Kwa hiyo hayo ni malango ya maisha ambayo unaweza kuona kwamba ni vitu vya kawaida, lakini hayo malango yakifunga yanakusumbua. Hayo malango yanaweza yakafunguka ukapita, lakini ukakutana na mapambano. Lakini pia kuna malango ya maisha ya kazi.
Ndio.
Unapomaliza shule unataka kutafuta kazi mara ya kwanza, ile ni gate. Wengi mnafahamu sasa hivi unatembea na vyeti, unakwenda kila mahali, wenzako ambao hawana hata sifa kama wewe wanapata kazi, wewe upate kazi, geti limefunga, mlango umefunga huo. Unashangaa, unafanya interview na unafanya vizuri, lakini upate kazi, huo mlango umefungwa.
Wale ambao wamefanya tu kawaida kawaida wanapata kazi, wewe uliyefanya excellent upate kazi.
Wanapata, hupati, mlango umefungwa, mlango umefungwa. Kwa hiyo ni malango ya maisha. Mlango mwingine ni kwa mfano, unafanya biashara,
Ndio.
unataka kuongeza mtaji, biashara yako iwe kubwa. Ile kuongeza mtaji maana yake unataka uingie kwenye arena nyingine ya biashara. Lile ni gate, lile ni gate ambako unaweza ukatafuta mtaji, lakini ukajaribu kupanda ukashindwa, ukajaribu kupanua biashara ukashindwa, maana yake ile gate limefungwa.
Ndio. Mfungwa
Kwa hiyo haya mageti always kuna kitu cha kufanya katika ulimwengu wa roho, na ndio maana tumekuwa tukaeleza, baba, wewe ni lango, uwe makini na maisha yako.
wa roho.
Kwa hiyo kuna haya mageti katika maisha ambayo yapo na lazima mtu ajue namna ya kupambana. Labda niseme tu, ndugu mwongozaji, kuna kitabu hapa ambacho amekiandika mtumishi wa Mungu Bishop D.M.
Ndio.
Manase, kimeandikwa Angamiza Mharibu.
Mharibu
Hiki ni kitabu ambacho kitakusaidia kupambana kwenye hayo mapambano.
mapambano ya lango.
Kuna malango mengine ukiyakaribia yanafunguka, hayana shida. Petro alipokuwa amefungwa kule gerezani, malaika alikuja akamwamsha, akamwambia vaa nguo, vaa viatu. Milango yote ya gereza ikafunguka. Alipotoka huku nje anakwenda kwenye mji, Lango la mji likafunguka lenyewe. Lakini alipofika pale alipokuwa akiomba kwa ajili ya Petro, wapendwa,
Atoke gerezani kwenye ile sosi ya maombi ambayo yalimtoa gerezani,
ya maombi, alipogonga akagonga akagonga, akaja dada mmoja aitwa Roda. Alipocheki ni Petro, hakufungua,
akarudi ndani kwenye maombi.
akarudi ndani. Kitabu hiki kinakufundisha namna ya kupambana katika hayo malango.
Malango.
Na kuna malango ambayo mtumishi wa Mungu hata kufungulia Mungu wala malaika wala wewe mwenyewe. Kuna malango ambayo wanaokufungulia ndio kina Roda, watu. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, kuna malango kwenye maisha yako wanaokufungulia ni watu. Anaweza kuwa askofu wako, anaweza kuwa bosi wako, tena akawa mkorofi. Lakini hayo malango Mungu hafungui, hafungui malaika, wanakufungulia watu kama akina Roda. Alipomwona Petro akarudi ndani, wakaanza kuchati, haiwezekani, huyo sio Petro, wewe umeona mzimu, si tuendelee na maombi, Roda unatusumbua.
Tuendelee na maombi.
Lakini Petro ibidi agonge, kwa sababu ni Roda peke yake angeweza kumfungulia ule mlango. Katika maisha yako, ndugu mtazamaji wa Hebron TV, kuna malango ambayo lazima uwe mnyenyekevu. Kama ni mtumishi wa Mungu, lazima unyenyekee kwa askofu wako, kwa mchungaji wako. Kama ni mfanyakazi, anaweza kukupandisha cheo, ni bosi wako. Anaweza kuwa bosi mkorofi, lakini nyenyekea chini ya huyo bosi mkorofi. Mungu peke yake ndio anaweza akabadilisha moyo wa huyo bosi mkorofi. Kuna malango ambayo anataka kufungulia ni mtu, sio Mungu wala sio malaika, ni binadamu. Nyenyekea, mheshimu, hata kama humpendi, mwambie Mungu akupe moyo wa uvumilivu na upendo uweze kuishi naye. Asante.
Asante. Kuna kitu umegusia hapa kuhusu siku ya kuzaliwa, birthday, kwamba ni lango na haipaswi mara nyingi kila mtu ajue kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa, kwa sababu anaweza kuitenda madhara. Unashauri nini juu ya jambo hilo? Kwa sababu mara nyingi tumependa kujiposti kwenye mitandao kwamba mimi leo jamani ndio siku yangu ya kuzaliwa, mniletee na zawadi, mniletee na keki, sijui nitakuwa mahali fulani kwa sherehe, karibuni. Hii ungependa kuishauri vipi labda watazamaji wetu wanaotutazama na kutusikiliza, ungependa kuwashauri nini juu ya jambo hili?
Kwa kweli, ndugu mwongozaji wa kipindi hiki, mimi niongee tu, niseme tu ukweli. Sikushauri siku yako ya kuzaliwa ijulikane kwa kila mtu. Ni siku hatari sana. Siku ya kuzaliwa ni siku private kwa ajili yako na familia yako, kwa ajili yako na familia yako.
Familia yako,
Sio siku ya kusherehekewa na nchi nzima. Ni hatari. Ni mahali ambapo lile ni lango, mahali ambapo watu wanaweza kukutenda madhara kupitia kwenye hilo geti la kuzaliwa, maana hilo ni lango. Lakini kama unajua kwamba hili ni lango, unaweza ukaliprotect lile lango lako ili mtu yeyote asiwe na access ya kufanya na kusema chochote. Watu wengi wanasherehekea tu siku zao za kuzaliwa, lakini hawaweki protection yoyote kwenye ile siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo lazima tuweke protection kwa maombi, kwa damu ya Yesu, kwa neno la Mungu, kuhakikisha kwamba zile siku zetu za kuzaliwa ziko highly protected. Virusi vyovyote visiweze kupenya katika ile siku ya kuzaliwa na vikaprogram kitu kibaya kwa ajili ya maisha yetu. Cha muhimu ni ufahamu ambao unatakiwa ujue kwamba oh, kumbe siku yangu ya kuzaliwa ni time gate katika maisha yangu.
maisha yako,
Na kuna mambo unatakiwa uyaseme kwenye siku yako ya kuzaliwa.
siku ya kuzaliwa, kama mambo gani hayo?
Jambo la kwanza, nuru. Alisema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 10, pale kuna maombi.
Ndio, ndio.
Ya kuzungumza kwenye siku yako ya kuzaliwa, ya kwamba Mungu aiweke kwenye siku za mwezi, Mungu aikumbuke na kuiweka kwenye siku za mwaka. Siku yako ya kuzaliwa ikamatwe na nuru, nuru peke yake iweze kuiangazia ile siku yako ya kuzaliwa. Wabaya wasione ile siku yako ya kuzaliwa, hata wakiitafuta hawawezi kuiona ile siku yako ya kuzaliwa.
Uiona.
Lakini pia siku yako ya kuzaliwa unatakiwa uiongelee shangwe, furaha, mafanikio, ushindi, afya njema kwenye siku yako ya kuzaliwa na kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna baraka na prophecy unatakiwa uzitoe kwenye ile siku yako ya kuzaliwa kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya ustawi wa afya yako, uchumi na well-being yako yote kwa ujumla kwa ajili ya ile siku yako ya kuzaliwa.
Okay. Asante. Na tukisoma katika kitabu cha Joshua sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hapo, nitaielezea tu kidogo. Wakati Israeli wanatoka Misri kwenda Kanaani, wanafika hapo Jeriko, Biblia inasema wakakuta hayo malango yamefungwa kwa ajili ya Israeli, yani wasiingie Jeriko. Na watu wa Mungu karibu wote ni kama Waisraeli, wanapokwenda kwenye mema yao wanakuta hayo malango ya mema yao yamefungwa. Sijui unashauri nini hapa? Umezungumza habari za Roda na nini na nini, lakini nataka ushauri specific kwa ajili ya watu wa Mungu ambao wanakuta malango yao yamefungwa. Hapa Israeli walipewa maagizo ya kuzunguka huo ukuta mara moja kila siku, na siku ya saba wazunguke mara saba. Mara ya saba wapige hizo shofaa, ukuta ukaanguka. Lakini kwa leo watu wa Mungu hao wangewashauri kufanya nini hasa wanapokuta malango yao yamefungwa kwa kiwango hicho, ili waende kwenye hayo mema yao ambayo yako huko ndani? Ungeshauri wafanye nini?
Asante ndugu mwongozaji na ndugu watazamaji wa Hebron TV. Ni swali zuri sana na la muhimu. Unapotambua malango, kwanza lazima uyatambue, lakini unapojua kwamba malango yamefungwa, inaweza kuwa ni malango ya kazi, inaweza kuwa ni malango ya kupata mtoto, inaweza kuwa ni malango ya kwenye biashara, inaweza kuwa ni migogoro kwenye ndoa. Lakini yale malango unapoyakaribia, kwanza unatakiwa ujue kwamba sasa namaliza shule, naenda kutafuta kazi. Usisubiri mpaka umetoka chuo ndio unaanza kuomba kazi. Hapana. Mimi enzi zile tulikuwa hatuna shida za kazi. Mimi nimesoma wakati wa Nyerere,
Kazi zilikuwepo,
walikuwa wanakuja chuoni, lakini hata hivyo nilipofika mwaka wa pili nilianza kuombea kazi, kwa sababu nilijua kwamba anipe kazi anayotaka yeye, sio anipe tu kazi.
kwamba Mungu akupe kazi,
Kazi ilikuwa obvious,
lakini ipi?
ipi ambayo Mungu anataka nini. Kwa hiyo mimi nilianza kuombea kazi. Kwa hiyo malango haya unapoyakaribia, inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni biashara, lazima uyakabili kwa maombi. Moja. Pili, kitu kingine muhimu sana ni sadaka. Sadaka. Maombi ni kitu muhimu, yanaonyesha intention yako mbele za Mungu. Lakini sadaka inakuwa kama bulldozer. Sadaka inaongeza nguvu, inakuwa kama ballistic missile zinazungumziwa sana za Iran. Watu wanaziogopa sana zile. Sadaka inakuwa kama missile.
Haibakishi kitu, ikipita inafagia kila kitu.
Yeah. Ukikaribia malango ni muhimu utoe sadaka. Tatu, lazima utafute madhabahu itakayokuback up. Madhabahu hapa namaanisha watumishi wa Mungu ambao wanauelewa wa haya dhana ya malango, ambapo watakuback up katika maombi yako na katika sadaka zako unapoyakaribia haya Malango. Nne, ni muhimu sana ukae mbele za Mungu, ikiwezekana upate specific instruction kama alivyopata Israeli, namna ya kuwakabili hayo malango.
Malango ya Yeriko.
Unaweza ukaambiwa zunguka mara 7. Mimi wanashangaa mtu ambaye anaomba kazi, anajua kabisa anaomba kazi taasisi fulani na hajafika pale wala hajakanyaga ile taasisi. Unapoomba kazi, jitahidi ufike kwenye ofisi ya hiyo taasisi, hata kama una kitu ukanyage. Biblia inasema mahali utakapokanyaga
Nimekupa.
nimekupa, nimekupa. Umeomba kazi TRA, nenda basi ofisi ya TRA, ingia mle, hata kama huna appointment ya mtu, ingia mle. Ambaye anataka sehemu ya kusaidia, unakwenda unasaidia, unatoka. Umekanyaga pale, umekanyaga pale, umekanyaga pale. Hata ikiwezekana ukitoka, chukua udongo wa pale, ondoka nao, kaendelee kuomba. Usijaribu kwenda kutafuta kazi sehemu ambayo wala hujakanyaga,
Hata unaitwa kwenye appointment hujui ni ofisi iko wapi.
hujui ofisi iko wapi, hujui ofisi iko wapi. Ingia kwenye internet, tafuta ile taasisi, cheki kwa nini huyu mtu anamhitaji kwenye hichi kitengo, kuna shida gani, kuna changamoto gani? Kwa hayo ni mambo ambayo unaweza nikasema kwa haraka ambayo yanaweza kumsaidia mtu kuyakabili malango ambayo yamefungwa, lakini detail nyingi utazipata kwenye hichi kitabu ambacho kinaitwa Angamiza Mharibu, ameandika mtumishi wa Mungu Dr. DM Manase. Huku utapata hata maneno ya namna ya kuomba na kupambana.
Muda wetu umeisha kabisa. Naamini tutafanya kipindi kingine cha malango kwa sababu tuna mengi ambayo hatujayagusa. Naamini ndugu mtazamaji wa Hebron TV, kwa leo tuishie hapa, lakini tutakuwa na kipindi kingine kitakachofuata baada ya hiki ambacho kitakuwa na sehemu ya pili yake. Naamini utakwenda kubarikiwa na kipindi hicho pia. Lakini usisahau kwamba kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mkubwa wa kanisa la ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu ibada za mahali pale. Ni kila Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea, na kila Jumatano ibada ya ukombozi na uponyaji kuanzia saa 10:30 jioni. Walete ndugu jamaa na marafiki waweze kufunguliwa na kuponywa. Namba za simu ni 0757 78 98 83 na pia 0652 78 98 82. Ukiwa na tatizo lolote la kiroho unaweza kupiga kwa namba hizo na sisi tukakujibu. Leo hii nilikuwa mimi mwongozaji Tito Mgweno pamoja na ndugu yangu Michael. Mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Shalom, shalom.